Karibu kwenye channel yetu tujifunze kwa habari za fursa za mafanikio. Fursa zipo nyingi sana, lakini mafanikio ni maamuzi yako. Kufa maskini, kuwa tajiri, hiyo ni maamuzi yako binafsi. Kuna mambo makuu machache manne tu ambayo leo tutajifunza vijana. Ukizingatia haya, lazima utakuwa umefanikiwa. Utoke kwenye boksi, chanua, uje nje upate kujifunza mambo muhimu ya msingi ya mafanikio. Hii ni fursa ya mafanikio kwa vijana. Jambo la kwanza la kuzingatia katika fursa ya mafanikio vijana, la kwanza, mindset. Kuwa na mtazamo. Mtazamo wako usiwe mtazamo hafifu. Mtazamo wako uwe mtazamo chanya. Mtazamo wako uwe katika mtazamo wa kufikiria au wa kuhitaji kupata kingi zaidi. Usilizike na kile kitu ambacho unacho. Lakini katika mtazamo, ondoa mtazamo ambao unaweza kusema kwamba labda wewe umezaliwa kama ulivyo. Hapana. Haujazaliwa ili usipate fedha, haujazaliwa ili uwe maskini, umezaliwa ili upate fedha, ili utawale. Ndio maana Mungu ametuambia alivyotuleta duniani ili tutawale na tumiliki ardhi, tukamiliki fedha, tukamiliki dhahabu, kila jambo jema lililopo duniani na wewe ukamiliki. Kwa hiyo uwe na mtazamo huo. Usiwe na mtazamo wa kusema wewe umewekwa hivyo ili uwe kama ulivyo. Hapana, mtazamo wako lazima uwe chanya ili uweze kufanikiwa. Jambo la pili, marafiki. Zingatia kuwa na marafiki. Marafiki ambao muda mrefu mnazungumzia negative, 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 negative. Achana nao. Ni mama tu mwenye uwezo wa kukuchagulia wewe baba, lakini marafiki ni wewe ndio mwenye uwezo wa kuchagua marafiki. Kwa hiyo rafiki ambaye mnaona hamwezi kusafiri njia moja, hamwezi kunia mamoja, hamwezi kuwa njia moja, huyo si rafiki, huyo achana naye, chagua rafiki mwingine. Sio unakuwa na rafiki muda wote yeye anataka apate faida kwako tu, kwako tu, kwako tu. Hapana, huyo sio rafiki, piga chini, achana naye. Unakuwa na marafiki ambao marafiki yeye amekuwa tegemezi kwako muda wote, huyo si rafiki, achana naye. Na tunapozungumzia marafiki wa aina mbalimbali, hata ndugu zangu watoto wa kike, hata unapokuwa na boyfriend wako lazima uangalie huyu boyfriend atakupeleka wapi. Sio unachukua tu ili mradi kuwa boyfriend, eti tutajenga kesho au tutasaidiana. Achana naye. Tafuta mtu ambaye unajua huyu anahangaika anatafuta fedha, huyo ndiye ambaye anakufaa. Hata wewe kijana unapotaka kuwa na girlfriend lazima uangalie, sio kila mtu anafaa kuwa girlfriend. Kuna magirlfriend wengine ni vimeo, wakati wote wao ni vilungu tu. Unaachana naye, piga chini, tafuta girlfriend ambaye hata kesho ukiwa na shida anaweza kukutumia. Sio unakuwa na rafiki, unakuwa na girlfriend muda wote anataka umtumie vocha, umtumie vocha. Huyo ana mpango, piga chini. Kwa hiyo jambo la marafiki ni muhimu sana kuzingatia vijana. Ili uweze kuwa na fursa ya mafanikio, zingatia marafiki. Jambo jingine, zingatia muda. Muda ni muhimu sana. Sio muda mrefu unapoteza muda katika kuzungumza mambo ambayo sio ya msingi. Muda wako uwe na fikra kutafuta fedha. Muda wako uwe na fikra wa kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Muda wako uwe na fikra jinsi ya kusoma vitabu au magazeti au katika mitandao kwenye yale mambo positive ambayo yatakupa mafanikio. Soma vitabu vya watu waliofanikiwa. Soma vitabu au soma makala za watu waliofanikiwa. Sio muda mrefu unapoteza muda. Wewe unazungumzia tu Simba na Yanga, Simba na Yanga, au unazungumzia michezo sijui nani nani, ngumi ngumi ngumi, muda wote unakuwa unapoteza muda. Muda mrefu unapoteza muda ulichokifanya. Usipoteze muda. Muda ni muhimu sana. Hata kwa dakika mbili ni bora kwa siku uweze kuingiza hata 2000 kuliko kwa siku kuto kuingiza hata shilingi. Kwa hiyo muda ni muhimu sana kuzingatia kijana katika fursa ya mafanikio. Jambo la nne, hatua. Chukua hatua. Usiwe msikiaji msaulifu. Lazima yale mambo unayoyasikia na kujifunza uyafanyie kazi, uchukue hatua. Kama haya tunayojifunza kuanzia leo, unatakiwa uanze kuchukua hatua. Sio unakuwa 50-50, mara utafanya, sifanyi. Nataka nianze biashara, unafikiria sina mtaji, nitafanya, sitafanya. Nataka nifanye jambo fulani, nitafanya, sitafanya. Huwezi kuchukua hatua. Utazeeka ndugu yangu ukiwa maskini. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua. Kama unajifunza kwamba leo nataka niachane na marafiki wabovu, kuanzia leo chukua hatua, tafuta marafiki ambao watakupa positive mind, ambao watakupa mambo mazuri, utaenda nao sambamba. Umeshaanza kuchukua hatua. Kama unataka kuchukua hatua kwamba sasa sitaki tena kupoteza muda kwa bla bla, wewe chukua hatua ya kuto kupoteza muda. Waza, zingatia mambo ya msingi katika maisha. Kwa hiyo chukua hatua katika jambo lolote.
Usiwe unafikiria wapi ulipojikwaa. Fikiria namna ya kutatua tatizo ulilokuwa nalo. Fikiria namna ya kutatua tatizo ulilokuwa nalo. Usiwe unadili na situation mbovu uliokuwa nayo. Fikiria namna ya kuepuka na hiyo situation uliokuwa nayo. Kwa mfano, na usiwe scapegoat, kuwa na visingizio. Oh, wazazi wangu hawajanisomesha ndio maana niko hivi. Oh, mimi niko hivi, sina mtaji ndio maana niko hivi. Hivyo ni visingizio ambavyo havitakusaidia kwa lolote katika kufanikiwa. Utakufa maskini ukianza kuweka visingizio vingi. Mara mimi nimekuwa hivi kwa sababu ya fulani. Oh, baba mjomba wangu hajanisaidia fedha. Oh, kaka yangu hajafanya hivi. Wazazi wangu hawajanisomesha. Epuka visingizio, achana na visingizio. Pale ulipo, start finding the solution for the problems what you have. Tayari uko katika mazingira fulani, mtu amekusababishia matatizo fulani, usianze kudili na ile fault. We dili na situation jinsi gani sasa unaondoka kwenye hilo tatizo. Sawa, huna fedha, huna mtaji, sasa hivi unafanya nini? Utaendelea kukaa na kuwaza kwamba sasa hivi sina fedha? Hapana, unachotakiwa kufanya kwa mazingira haya haya niliyokuwa nayo, natakiwa nipambane, nitoke hapa nilipo. Wengi mnakuwa mnafikiria kila mnapowaza namna ya kufanikiwa, mnaanza kufikiria mitaji, na mitaji mnazungumzia kuhusiana na fedha. Hayo ni mawazo ambayo hayatakusaidia. Wengine hapa wanaweza wakawa wana vipaji mbalimbali. Angalia wewe una kipaji gani? Hicho kipaji chako kiendeleze. Utakapokiendeleza hicho kipaji kinaweza kukusaidia. Vitu vingine jifunze kwenye mtandao. Hivyo vyote vitakuwa vinakusaidia katika kuwa na mafanikio. Hayo ni mambo machache ambayo nimewafundisha vijana wenzangu katika kuondokana na umaskini na kuweza kuwa na kiu ya mafanikio. Kwa hiyo tutaendelea zaidi kujifunza mambo mengi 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 mengi. So usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment zako ni muhimu sana kwetu katika kuendeleza. Kuna masomo mengi, mada nyingi ambazo zitakusaidia katika maisha. Asante, karibu.